Karibu, nakuja. Karibu.
Asante, habari za hapa?
Nzuri.
Mzima.
Mzima.
Nimemkuta mzee?
Ndio, yupo.
Mimi naitwa Tengeneza,
Ndio.
daktari wa mifugo. Ndio, sijui nimemkuta mzee?
Mzee yupo kwenye mifugo yake, sijui nikakuitie.
Kama uko kwenye mifugo yake wala usiogope. Naenda huko huko, mimi si daktari wa mifugo. Ngoja niende huko huko.
Basi sawa, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Hodi mzee Maganga.
Karibu, karibu.
Maganga, mwangaluka.
Wakatengeneza.
Mwangaluka, mwangaluka.
Karibu, karibu ndugu yangu, karibu.
Tumekaribia. Aha.
Nakatengeneza tengeneza kamfuko ana.
Aha.
Ehe.
Naona unashughulikia mfugo.
Si ndio najua tena maisha.
Sawa sawa.
Eh.
Sasa mzee, naona huyu ng'ombe amenenepa sana.
Si ndio sasa nakamuweka vizuri ndio maana kanenepa.
Sasa madhara yake ni kwamba huyu ng'ombe ana mafuta mengi, na mafuta yakiwa mengi yanabadilika kuwa sukari. Hilo ulitambue. Lakini pia mafuta kwenye moyo ni shida. Mafuta yakiwa kwenye moyo anaweza akasimamisha moyo pap, ng'ombe akafanyaje? Akafa. Na akifa huyu ng'ombe, wewe utapata hasara. Maanake akiwa humu chini kafa, naye utakayemuuzia kibudu. Kwa hiyo ninachokushauri, huyu ng'ombe kanenepa mno, muuze.
Sasa ngoja kwanza. Wewe wakaniambia namna hiyo. Wewe wakamtaalamu wa mifugo.
Mzee Maganga na hiyo hii ndio kazi yangu, mi professional ya kazi hizi.
Usinitanganye ndugu yangu.
Veterinary mimi.
Usinitanganye ndugu yangu. Mimi nakavuka siku nyingi.
Ni kweli mafuta kwenye mwili ni shida.
Kwa hiyo unanishauri kwa kitu gani?
Huyu ng'ombe umuuze, nikusaidie kumuuza ili upate fedha, lakini pia nitakufanyia mpango wa kupata ng'ombe mzuri wa maziwa, mwenye kutoa maziwa mengi, asubuhi lita 10, jioni lita 10. Huyu hawezi kutoa kwa sababu mafuta mengi.
Lakini sasa ndugu yangu ngoja nikwambie. Sasa nakamuuza wewe na kaka kantama nakafanyaje?
Hakana shida, hakana shida haka. Huyu mkubwa ana shida gani? Wewe huyu muuze. Ukimuuza mimi nakufanyia mpango, unapata ng'ombe mzuri wa maziwa lita 10 asubuhi, lita 10 jioni. Lakini huyu hapa alipo hawezi kutoa mafuta mengi.
Ehe. Basi ndo shida, ndo tabu. Wakamuuza. Hata hivyo binti yangu amesoma chuo kikuu. Umeona? Akapata ka degree ka sheria.
Aha.
Sasa nataka nakamtafutia kazi Mwaikulu huko. Mambo yaende vizuri.
Kwa hiyo una binti amaliza kwanza tafuta kazi.
Nakamsomesha mamifugo hata nakamsomesha nakafuka.
Ndio hivyo sasa, ukimuuza huyu ng'ombe unanipa fedha kidogo, alafu mimi namtafutia mtoto wako kazi.
Basi wakafanya hivyo mambo yaende.
Naona mzee, na pia una kuku hapa.
Nina magoko mingi tu mimi nikafugaji kweli mimi.
Uniite nikushauri.
Basi ndo tabu gogo.
Basi hamna shida. Haya, ngoja mimi nikakutafutie.
Nenda katafute kamteja kunu.
Haya, haya, haya mzee wangu.
Enda ene makaribu sana.
Haya.
Ehe.
Mahene.
Ya bengwe. Ragaya.
Lahano kana hardairara amorqanga amorqanga kicime Ehe, garqa milara. An gani shan tsere gani shan tsere gartan saka dire na mila. Ami harara alwale gatat Allah hano qana hardir na hardir na hardir a hano qariyara ga anga mila an gani shan tsere ami alo ya harara na qaro shaqat na qaro shaqa an maware garanto e harara dara musaroro an tlifan saka garta sara morena mila a an tlifan saka an maware na kana qaro shaqa talafin to e harara musa garta sara direne into alo e harada alo ga mila gani sha mila direne ana na qaro shaqat maware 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 ana qaro shaqatara an maware ra gani sha dadun taha khuwa gani sha an tsere heun shaka amore gani to e harada musarora gani sha mila kiga mila mawang gani sha tsere gani sha tsere tsere an in kahnaka na mawang mawang naka ameni ham gani sharana tsefan saka maware an gani shan tsere tsere an sa gani shan tsere an mawale naka ameni ga milar ki in ta ko mawang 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 la hano gaira hano gari alo e harari gani shere khwa gani an gani shan tsere gari lan saka gani sha tsere tsere konda akonda hani sangara gani shan tsere ameni ram gara an dire na gata sara tsere ro akonda tsere tsere akonda iyama hanisa mawang naka mawang mawang maware la hano na akut malele na melete na melete hano na te na mogite na akumiti gawti ala la hano hara maware maware gani sa an tsere tsere sa gartan gani sa inka gani sa an tsere amendira gari sa direne a maware ra
Kiru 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 kiru. Aya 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 aya. Waya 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 waya. Lundelia kelia ndifo ndifo ndifo. Ode ode kelia ndi kamalela. Kiru. Kulia ndifo lundelia kitawa. Kitawa. Kiloda kiloda. Ya. Kengi vya wai. Aya ndifo ndifo. Kudo kudo. Ndifo ndifo. Waya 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 lundelia. Waya waya. Waya. Waya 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 ndakuninga etunda ndakuninga etunda. Aya aya aya. Kiru. Kudo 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 kudo. Uy. Kudo kudo. Kudo kudo ndifo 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 ndifo.
akhan mawang naka amendira gani sa ra gani sa tsere a mawang naka a
Kiru kalo mai. Aya ndifo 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 lundo. Koki kunde sam sam.
hano na hardahir na hardahir na hardahir gani sa tsere na hardahir hano
Kiaja. Kiru.
hano.
Tweneke watate omnango kwale ni choba. Kolago tojitekeria humbi. Kolago tojitekeria humbi. Na kaya ya batunya bakayuyomba yomba. Omnango kwale ni choba. Tweneke watate omnango kwale ni choba. Tulajo tojijekeria humbi. Kolago tojijekeria humbi. Wajuyuja. Bae bae baba somba jontandulila nkomezi kweli. Bae bae. Ya. Aba huko mantabo mengi sana.
Baba. Babangu na umalizaje tangia asubuhi huko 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 kibandani kwako?
Kwa nini wakasema hivi?
Tangia asubuhi jamani baba.
Napelekea ng'ombe yangu huko.
Wewe usikie njaa tukanywe chai.
Chai ya kazi gani mama yangu? Kwanza kazi kwanza, alafu machai baadaye. Machai ya kazi gani? Chai baadaye.
Hivi baba, ulifikia wapi na yule nani yule si unamuita bwana gani yule Tengeneza?
Ah, tengeneza. Tengeneza akaja akanishauri hapo. Akasema kwamba eti manini nauze ng'ombe. Nauze ng'ombe alafu pesa nikipata alafu nakupeleke kazi, nikutafutie kazi wewe. Maikulu huko.
Yaani wewe mwana nini bwana mifugo huyo bwana shamba huyo mambo ya kazi tena.
Sema kama utaalamu wanako. Sasa na mimi nakafurahi na wakapata kazi mwanangu. Maana wakamaliza kusoma chuo, wakapata madigrii ya kwa sheria. Basi akafanyike kazi tu akapata mapesa.
Haya, tuachane naye baba. Baba, mimi nataka nimlete mgeni.
Mgeni?
Ndio.
Mgeni wa kinehe na ulu nale kuboja ni mgeni wa kinehe.
Mgeni baba nawe.
Ah, wakazunguka au wakamchumba.
Ndio.
Ah, sasa mbona wakazunguka zunguka? Sikiliza, nakafurahi sana. Yeye anataka wakamchumba awe kamfugaji. Mang'ombe, mabuli, magoko.
Yaani baba ushaanza. Sasa mimi wao wafugaji na wakulima nawatolea wapi kule Dar es Salaam?
Je, bingwe. Na mimi sakataki kabisa kamfanya kazi tu wa kine shini shishi haya. Nataka wakamfugaji hata wewe tu ukisha hapa kufanya kazi. Fuka. Wewe wacha kabisa.
Sawa baba, ngoja kwanza waone, wakija utasema.
Basi ndio hivyo. Basi akaja, lakini nataka mang'ombe. Na wewe akawa mweupe namna hiyo. Basi mang'ombe hivi. Mang'ombe 100.
Baba ushaanza.
Wasukuma kapenda kanaka. Na mimi nataka mfugaji. Nataka ng'ombe tu mimi hapa. Mimi kufuga tu mwisho.
Mama wangu, samahani.
Niambie. Bila samahani.
Si unajua mama wangu una tatizo la kutopata mtoto kwa muda mrefu.
Alifahamu hilo ndio linaloniumiza kila kukicha, ni kila nikiamka nawaza mtoto, ni haswa nikisikia mtoto wa jirani analia kinaniumiza sana.
Rafiki yangu mume wake ni mtaalamu.
Mtaalamu?
Ndio. Anaweza akatusaidia.
Hawa wataalamu hawa siku hizi hawa nani, mtaalamu anajifanya mimi mtaalamu si nini, alafu kumbe hakuna lolote. Alafu nafika kwake unatoa pesa, hakuna chochote kinachofanyika. Si unamjua Mwajuma huyo? Ametoa pesa kwa yule mzee, hakuna lolote lililofanyika. Au anajifanya mtaalamu alafu wewe ndio unakuwa wa kwanza kwenda kutibiwa pale. Yaani unakuwa majaribio wewe. Lakini kama amesaidia watu na wameshapata watoto, basi huyo ni mganga na ni mganga kweli. Umenielewa?
Ndio.
Basi mimi nitafurahi, nitakupeleka, utaenda kutibiwa na ukifanikiwa kupata mtoto mimi nitafurahi.
Kwa hiyo mama wangu ananipeleka.
Nitakupeleka.
Ah, nitafurahi sana.
Kwa sababu hilo jambo ndio linaniumiza kila siku kwamba nami natamani nipate hata mtoto.
Nitafurahi pia.
Unapendekeza huyo mtoto akizaliwa aitwe na tumuite Kingwendu au
Jina zuri zuri tu.
la Kiingereza tumuite Cherish.
Ah.
Au tumuite Tengeneza au Cholo.
Ah, Cholo.
Hicho kilugha ulichokuwa unakiongea unakijua kweli?
Lugha gani?
Yaani sijui hata ulikuwa unaongea lugha gani. Kwani mwenzangu wewe kabila gani?
Mimi mtu wa Tanga.
Ha! Kile sio Kitanga kile.
Kwani nilikuwa naongeaje?
Unaongea sijui lugha gani?
Hapa mbona mimi sijaongea? Ah, ndo maana kichwa kinaniuma.
Ila mume wangu kapambana.
Kweli?
Ulivyokuwa unampiga, ulimpiga. Ayo mashuti mangumi na kuambia na hicho kilugha unachanganya humo humo kati. We!
Hamna bwana, unanitania.
Kweli. Ila sasa hivi unajisikia vizuri.
Kinasikia kichwa kinauma, choka choka.
Pole, ila utapona maana mume wangu fundi.
Hivi ni mtaalamu kweli?
We! We ulikuja hivyo wewe?
Hivi na hivi ni nini?
Hiyo dawa.
Hivi na huku kafunga funga nini?
Hizo dawa.
Dawa. Na nikitoa?
Ndio uponi. Ah, ukishapona unatoa dawa zetu unaziacha.
Ah. Sawa.
Mwaya, huwezi kuondoka nazo hizo hivyo hivyo. Maana ukivitoa sasa hivi kabla hujapona ndo uponi tena. Hatari. Hivi mwenzangu umeolewa?
Ah.
Hujaolewa bado?
Ah.
Unataka mume
Mwenye hela.
mwenye hela. Yaani mume wangu kazi hiyo anaiweza.
Kweli.
Yaani wewe unamwambia tu. Hela yako tu.
Kweli?
Wewe ongea naye, mpe tu, atakwambia shilingi ngapi, mpe lako uone. Ukiondoka hapa, ukitoka barabarani ulishapata mume tajiri.
Hebu kama shingapi?
Na kuibia siri 500,000.
Kweli?
Ukiwa na 500,000 yako tu, anakufanyia kila kitu.
Maana kuna rafiki yangu anahangaika.
Kupata mume. Ah, kupata mume kama una marafiki zako, anataka mume. Kupata mtoto, kubadilisha jinsia ya mtoto. Si unajua kuna mwanamke anazaa watoto wa kiume tu, akitaka mtoto wa kike, mume wangu anatoa dawa.
Kweli?
Ai, kashatoa dawa.
Kuna rafiki yangu mmoja anahangaika kupata mtoto wa kiume. Anaweza?
Una namba zake? Mwambie aje, anabadilisha uzazi.
Takupa namba zake sasa hivi uongee naye mwenyewe ndo ataamini.
Unipe namba zake sasa hivi.
Sawa.
Alafu kitu kingine, kuna mama anataka mapacha. Unapata. Sasa shoga yangu, kuna mwanamke alikuja mwaka uliopita anataka watoto mapacha. Mume wangu kamfanyia dawa. Kapata mapacha wanne.
Wanne wote.
Wanawake wawili, wanaume wawili. Juzi kaja hapa kutoa asante, katuletea sukari hiyo tunayotumia ndani.
Hodi. Hodi.
Karibu. Shoga yangu, karibu.
Asante, mambo.
Safi, karibuni. Safi, karibu mwana.
Asante.
Karibuni mkae.
Asante.
Karibu mwana.
Asante.
Za masiku.
Nzuri, umepotea.
Karibu, hapa ndo kwetu.
Shemeji yako unamjua?
Jamani, shemeji karibu.
Asante.
Nashukuru kufahamu shemeji yangu.
Hata mimi nashukuru kufahamu kufika kwenu.
Haya, karibu.
Asante.
Basi samahani shoga yangu. Nimemkuta mume wako.
Mume wangu hayupo. Ila si kwa sababu lile jambo letu. Nimemwambia kila kitu kiko sawa. Ila kuna dawa nyingine ya kwenda kutafuta. Na hisi akirudi ataenda kuitafuta. We kama vipi tu unaacha hela, asubuhi kesho utaifuata dawa yako.
Ni shilingi ngapi mpo mume wangu asikie?
300,000.
Nisikie.
300,000.
Ila shemeji, unaweza ukatoa nusu. Ukatoa nusu leo, kesho shoga yangu akija kuchukua dawa au kama utakuja wewe utamalizia hiyo nyingine.
Haya, sawa, nashukuru.
Yaani shemeji, hilo lisikupe hofu. Yaani kwa vile leo umechelewa hapa, ungekuta foleni, yaani angekuwepo mtaalamu hapa, usingepata hata muda wa kuongea naye.
Kweli watu wengi tunataka watoto. Watu tunawapenda watoto. Sawa shem, mimi hiyo nusu nitatoa, lakini nitatoa jioni kwa sababu sasa hivi sijabeba hela mfukoni. Kwa hiyo nitamtumia tu mke wangu hapo kwenye simu au nitampa kesho atakuletea.
Shemeji, kwani hiyo hela ipo kwenye simu?
Ipo kwenye simu. Alafu simu yenyewe si unajua kinokia nani kinokia kibovu bovu nimekiacha kwenye chaji kule.
Kumbe umeacha nyumbani. Mimi nilijua unayo, kuna wakala hapo. Basi hamna shida. Kwa hiyo jioni unanitumia mimi kwenye simu yangu.
Nitakutumia kwenye simu yako.
Namba?
Namba si unayo?
Utampa. Ila isifike saa 2.
Usiwaze shemeji, nitajita sababu mimi na shida kweli. Mke wangu kweli mpaka inafikia wakati tunagombana kisa mtoto. Kwa na shida.
Haya shoga yangu.
Asante.
Na imani Mungu atakufanyia wepesi. Unataka mmoja utapata wawili. Yaani ukishatumia hiyo kesho utanipa majibu. Mume wangu fundi bwana. Unaweza ukataka mtoto mmoja akakupa wawili. Ai, kuna dada alikuja hapa kataka wawili kapewa wanne.
Jamani, yaani ninavyotamani mtoto hata wanne nawatamani.
Yaani hata usijali. Mume wangu ndo tengeneza bwana. Na mimi ndo Mrs. Tengeneza. Yaani ukipita huko nikipita huko nakwambia vitoto msalimie mama, msalimie mama.
Kweli.
Maana si vimepewa dawa na mume wangu.
Wanakujua.
Wananijua.
Ukitaka mapacha unapata mapacha.
Unataka yaani wewe tu shemeji ukiniambia tu namwambia mume wangu anataka wawili. Basi mume wangu ana sifa. Ukimwambia anataka wawili anakupa watatu.
Baba, huyu ndo yule mgeni wangu.
Tu.
Ndio.
Wewe wakataka kumuoa mwanangu. Wewe kakabila gani?
Mimi Muha, natokea Kigoma.
Kigoma kamuha. Wewe Kigoma.
Ndio.
Wakaishi wapi?
Naishi Dar es Salaam.
Wakafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, machinga.
Machinga?
Ndio baba.
Chu. Wewe machinga wakamuoa mwanangu?
Ndio.
Jo, vingwe. Yaya. Mtoto mwerushe nishi alafu kasoma sana nikamsomesha sana mimi huyo. Alafu akaolewe na kamachinga wapi na wapi. Kwanza wakamjulia wapi huyo?
Nimemjua kwa chuoni.
Chuoni?
Ndio baba.
Mwakaanza chuoni?
Baba, sio kwa maana hiyo, alikuwa ananisaidia tu.
Mwakajuana chuoni? Mimi nakatumia pesa. Mwakaanza mahusiano huko Tuone wakaribu mtoto wa mwenzio, si ndio maana?
Hapana, mimi sio mharibifu. Ningekuwa mharibifu nisingekuja hapa nyumbani kwako.
Wacha kunichanganya mimi wewe.
Baba.
Usinitanie, usinitanie.
Baba, mimi sikutani.
Mimi nina akili nyingi nyingi kweli. Wakanitania mimi. Wenu ovyo ovyo huko alafu ndio wakaja. Alafu wewe sikiliza bwana, nakwambia. Mimi mwanangu nataka amuoe mtu mwenye milia nyingi. Au mwenye mang'ombe. Basi. Sio kwa machinga wakauza uza mikononi sijui wakafukuzana na mamikampo. Hapana, mimi sitaki kabisa kusikia habari hiyo. Akasema sitaki, sitaki, sitaki.
Sasa baba wa matajiri unaowatafuta wewe wako wapi?
Wakasemaje wewe? Eti kama pesa kama matokeo. Kwenda usinilempe mimi, wakanilempa lempa mimi, wao wakafikiri mimi sio mtu wa ngehu. Chene keshi. Msichanganye wewe, mwana kanichanganya mimi. Sitaki nalema kone leshi.
Baba.
Tu.
Sasa mimi huyu ndo nimempenda.
Mimi nakakataa.
Sasa tunafanyaje?
Bwana, wewe usikate tamaa. Sawa, kama mambo ya pesa tunatafuta na tutazipata. Mbona tulivyokuwa chuoni nilikuwa nakoma na ulikuwa unanisaidia, nichinga lakini ulikuwa unanisaidia.
Kweli?
Mimi nikwambie nini unajua?
Ndio.
Tusikate tamaa, tupambane. Tengeneza. Mimi nimekuita hapa nina tatizo.
Niambie.
Najua ni rafiki sana babangu na unaweza kunisaidia shida yangu. Mimi nimepata mchumba, nimemleta nyumbani. Cha ajabu baba amemkataa, kisa tu ni chinga. Naomba unisaidie Tengeneza, uongee na babangu angalau mshawishi. Mimi ninampenda sana yule kaka.
Wewe sikiliza nikwambie. Unajua baba yako ni Msukuma. Wewe mweupe. Kwa hiyo mzee anajitaka yule inaonekana anataka ng'ombe nyingi, hela. Si unajua tena, lakini usijali. Hiyo ni kazi ndogo. Mimi mtaalamu wewe. Mimi mjuzi. Kweli sikutie pressure. Isipokuwa kama vipi ili mambo yako yaende vizuri. Ingawa mimi sina urafiki sana wa undani na baba yako. Ila nataka nikusaidie kama unavyosema. Wewe nitafutie laki hizi.
500,000 mimi nazitolea wapi?
Sasa huyo na mchumba wako huyo machinga huyo chinga huyo. Si anakupenda na wewe si unampenda?
Ndiyo.
Mwambie achakarike. Achakarike aje achukue kitu white. Atafute laki hizi 5. Hapa ulipo wenyewe ndio masuala ya kazi, ndio hapa nampelekea mzee wako nani mrejesho wa mteja wa ng'ombe. Ili baada ya hapo nikutafutie hiyo hiyo kazi ni sasa na umeleta la mchumba. Wewe tafuta 500,000 ulete. Mambo yatakuwa bie. Mimi ndio tengeneza bwana.
Basi sawa, ngoja tu nikazitafute kwa kuwa yani siwezi kuishi tofauti na yani tofauti na yeye mimi siwezi.
Mulete 500,000. Mambo yataisha. Mimi ndio tengeneza.
Tengeneza.
Ala.
Uhakika lakini.
100% wewe.
Basi sawa, mimi naenda kushauriana naye, tunatafuta hiyo hela. Alafu nitakupigia simu.
Basi usijali.
Sawa.
Okay, poa. Mambo yote bie. Kila kitu kiko vizuri.
Hivi Tengeneza, wewe taaluma yako nini ya serikalini, mifugo, mganga au?
Wewe nisikilize. Mimi naitwa Tengeneza. Sawa? Mimi kila kitu professional. Na vyote ninaviweza. Na vinafanikiwa. Tafuta. Mambo yatakuwa bie.
Basi sawa.
Poa.
Kwa kuwa si ndo tuna shida, nitakutafutia hela afu nitakupigia.
Ndio maana yake.
Sawa.
Basi poa.
Haya, wewe nenda tu kaonana na huyo mzee wako, mimi sina tamu naye.
Aise poa.
Haya. Kwa hiyo ndo hivyo.
Hivi baba yupo?
Hayo kaenda natengeneza huko mnadani kupeleka ng'ombe.
Huyu Tengeneza ndio nani?
Tengeneza ni rafiki yake baba, yani na ndo kilichofanya nikupigie leo nimekuita hapa. Tengeneza bwana ameniambia hivi atatupa dawa ya kumfanyia baba akubali lile jambo letu.
Unavyomuona anaweza kutengenezea dawa ya kumbadilisha baba kama nilivyomuona siku ile.
Inawezekana, maana mimi kaniaminisha. Ila sasa kasema anataka shilingi 500,000 ili akamilishe hiyo dawa.
Hilo sio tatizo. Mimi nitaangalia, nitachukua kidogo kwenye mtaji ili tukamilishe hilo jambo letu.
Sawa basi, nitamwambia.
Lakini uwe makini sana kwamba huyo mtu anaweza kutengeneza dawa ya kumfanya yule mzee abadilike.
Ni rafiki yake sana na baba, afu unaona wanafanya mambo wanaaminiana, sijui sasa, ila kaniaminisha. Na ninavyomwona ni mtu ambaye yuko karibu sana na baba.
Sawa?
Sidhani kama atanifanyia unyama.
Mbona leo umekaa rafu sana, nywele yani zimekuwa zina machafu chafu, zimechafuka sana.
Nimekaa rafu sana.
Nini shida?
Si unaelewa tena maisha ya nyumbani. Yaani hata kumuomba mzee Maganga ile yenyewe na wazi. Alivyo mkoloni.
Mzee Maganga anapokupenda mwanae. Basi ungenipigia hata mimi simu.
Sasa ndio umeziona sasa.
Mume wangu, yaani ungekuwepo yule dada alivyopandisha mashetani leo.
Niambie.
Hey.
Alipandisha mashetani.
We! Sijui mashetani, sijui kitu gani. Hiyo lugha yenyewe anayoongea basi. Kwani tunaelewana? Lugha ya gongano. Yeye anaongea hiki, mimi naongea hiki. Mpaka mwisho wa siku anakuja kunielewa. Hatari.
Lugha gongana.
We, mwisho wa siku si akanielewa. We, ila alinitisha.
Huyu da yake ilishaisha. Kazi yake ndogo, hata ukimpa panado hapo ukamkorogea na majivu kidogo akanywa, ishakata. Kama ni tumbo litakata. Kama ni kichwa hapo panado inashusha. Si unanielewa? Hapo hamna issue. Na hili dili lishakamilika, achana nalo hilo. Unanielewa ndugu yangu? Sasa sikiliza. Kuna issue moja ya ng'ombe. Bonge ya ng'ombe. Na mtu kashaingia kingi, kakaa kilo. Si unanisoma? Sasa ninachotaka mimi, ile ng'ombe ninaiuza, nikiiuza baba kiwanja. Alafu kuna ng'ombe ya pili pia nishaipangia na plani kwamba naiuzaje ile. Maana si ana mtoto wake. Oh, sijui anataka mtoto aende sijui apate kazi na nani. Nikamwambia baba, hapa ushafika kumtafutia kazi mtoto, kwani kuna shida? Nikamwambia ng'ombe tumuuze na mtoto apate kazi. Kwa hiyo ng'ombe ya kwanza nauza kiwanja. Ng'ombe ya pili naipiga material. Mtoto anataka kwenda apate kazi hivyo. Alafu pale pale kuna lizombi likajitokeza eti oh, sijui mke mume anataka kuoa mtoto wa yule mzee sijui na nini. Nikamwambia oh, wajinga ndio wali wao. Sasa sikiliza, wewe leta laki hizi 500.
We.
500,000. Akileta 500,000 mwanangu, kama nilikuwa nimeweka nani mawe ya msingi tofali. Mama hapa mjini alikwambia hapa mjini shule hakukosea, lakini usije na daftari wala usije na jembe utalima lami. Mjini mama hakuna mwalimu, hakuna ubao, lakini mjini shule. Unanielewa? Siku moja atakuwa ukalie gari mwanangu, na una drive. Kwa hiyo na wewe katika pita pita zako hizo, ukisikia mtu ambaye anataka sijui nani ana sherehe yake kupikiwa, leta.
Ehe.
Ukipata dili sijui ya huyo mtu anataka UMC, leta.
We.
Aha. Mtu mwenye mimba sijui visichana vya na mimba nataka nitoe sijui nini, leta, tunatoa.
Mpaka mimba kutoa.
Mimi daktari. Wewe chemsha maparachichi hapo au nachukua na nani majani majani fulani hivi, chemsha mimba out. Mimi daktari. Si hayo. Mtu anataka kujengewa nyumba kupauliwa, leta. Mimi napaua. Wewe unajua tena mjini? Mimi ndio tengeneza. Mwingine photocopy.
Na mimi ndo Mrs. Tengeneza bwana.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani natamani hiyo siku unipikie chakula yani mpaka wageni wangu wakikaa wanajua kabisa mama shughuli kafanya ya kwake.
Wewe mpaka ukatoka huko kote ukaja hapa, ujue kwamba ulipata sifa, napika vyakula vyenye viwango, vyenye ubora.
Yaani ndio kitu kilichonitoa kule nikatoka huko mbio mbio nikaja kukufuata wewe kwa sababu hiyo tu.
Ndio maana nikakwambia kwamba mpaka ukatoa ngwala ngwala zako kokote ukaja hapa, ujue napika vitu vyenye kiwango, vyenye ubora.
Sio kupika mataputapu.
Wewe nao na maneno. Basi mi nataka tu kujua kwamba utanifanyiaje, maana wageni wangu wanaweza kuja 200, 300.
Sikiliza. Kuna mambo mengi hapo ya kufanya. Tunaweza tukapigana kwa sahani kwamba kutakuwa na watu wangapi kwa sahani, alafu au kwa sufuria. Lakini kwa sahani kuna sahani 8,000, 10,000, 15,000. Hiyo ya 8,000 haina rojo, lakini sahani ya 10,000 unaweka na nyama pale kidogo ya kuku, alafu na mazagazaga mengine. Lakini ya 15,000 inakuwa ina ndizi, ina pilau, ina rosti, ina mshikaki, alafu na starter.
Sasa hiyo mimi ndo ninataka kwa sababu wageni wangu ni watu wakubwa wanakuja. Yaani unajua nataka wakija wa enjoy wapate kikuku, kuku, sijui rosti, yaani vikorokoro vyote, matunda, yaani nataka cha hivyo. Lakini ndugu yangu, hiyo 15,000 tupunguziane.
Unasikia hapo, unajua wala usibageni sana. Kuna mayonnaise humo sijaweka.
Hapo kwenye chakula swala limeisha. Kwa sasa hivi natafuta mtu wa kunipambia.
Kumbe na kupamba hujapata. Mke wangu ni professional wa kupamba.
Wewe.
Ala. Na hapa asubuhi nikashaondoka. Kana nani kitchen party kwa kupamba pamba na pamba kweli.
Basi swala la kupamba tena hapo nimelitoa. Kinachobaki tu nitafute mtu wa kamera. Nataka
Vifaa mimi ninavyo. Vifaa vya kamera ninavyo, kila kitu. Niko full.
We kila kitu.
Wewe.
Yaani ungejua nilivyohangaika. Nikienda kwa huyu ananiambia wewe nina shughuli na nini. Yaani
Nina kamera zinazotoa picha quality.
Hivyo vifaa unaviweka wapi hapa?
Hapa siweki vifaa na wewe. Hapa kuna mtu nimekuja kumsaidia, unajua nimekuja kuonana naye hapa kwa sababu mara nyingi nasaidiaga watoto yatima, wajane wale ambao hawajiwezi kabisa, kuna wazee hapo.
Ndo maana.
Sasa hapa nimekuja kwa sababu hiyo.
Kwa hiyo mke wako anapamba kabisa.
Yaani ni vile hapa nani simu yangu ile kubwa ile niliacha kwenye charge. Ningekuonesha anavyopamba.
Wewe niambie tu kwamba ni kiasi gani, mimi nitakupa advance lakini nitakurudishia kwa simu.
Sasa basi sikiliza, wewe utatoa advance ya chakula. Sawa, hawa watu wako utatoa hata nusu yake. Sahani moja 15,000 natoa nusu yake. Alafu na ya mapambo nusu. Video.
Basi sawa.
Kwa hiyo fanya hivyo na uhakikishe unaituma leo.
Kwa hiyo mimi nikutumia advance.
Nitumie advance ya vyote. Au nafikiri kazi inafanyikaje?
Sawa.
Nitumie advance juu kwamba kazi nishaishika hiyo. Sasa mzee Maganga,
Unasemaje ndugu yangu?
nataka nikushauri jambo. Sawa? Yule ng'ombe mmoja yule tayari nimeshamuuza. Na fedha ndio ile ambapo nisha nani. Sasa ninachokushauri tena, hebu muuze huyu ng'ombe ili yule mtoto nimalize mambo ya kazi. Tumuuze mtoto apate kazi.
Sasa ndugu yangu sikiliza na kuulize kaswali. Sasa we wakaenda wakauza shilingi ngapi? Hujaja kuniambia kwamba nakauza shilingi hii hapa. Wakaenda jumla moja kwa moja. Sasa mimi sijui, alafu wakarudi hapa tena wakasema nauze ng'ombe mwingine, sina natabaki maskini.
Sikurudi kwa haraka kwa sababu kwani ningerudi na ile hela wewe ungefanya nini? Nikaenda kule kwa wale wahusika nikawapelekea ile fedha, hata shilingi 10 sijala. Ndio maana nachotaka mimi umuuze na huyu. Ukimuuza na huyu ndio kale kakibaba kale kakupeleka kule. Maana mimi kazi kashapata. Kinachosubiriwa ni mimi nipeleke tu, yani nikajazie.
Sasa sikiliza ngombe, huu ni mtihani wa mwisho.
Sawa.
Mtihani wa mwisho. Sitaki kusikia habari nyingine, nataka nimpate matunda pale ya kufanya kazi.
Sawa, sawa.
Sawa? Muuze huyu. Lakini na kuweka kwenye kakibakuli. Na kutazame kwanza wanakwenda wapi. Na tu.
Ni kwamba mshahara mmoja wa mwezi huu mmoja wa mwanao ng'ombe watatu anawaleta.
Acha utapeli. Wewe kabila gani?
Hiyo kabila wewe achana nayo. Unataka mtoto apate kazi, unataka.
Na wewe kuboje wewe kabila ki?
Mzee na wewe Mchaga.
Aja. Wewe ni Mchaga wewe. Chu. Ndugu yangu, sitaki tena mambo mengine ya ajabu. Mabaya.
Mzee.
Natakwenda kolero. Kweli kabisa nakakwambia ndugu yangu, usije ukacheka cheka namna gani vipi. Mimi sipendi.
Ole nileka masikini ya hani. Jinjago ngono yolu.
Sawa, ngoja nikatafute yule nanili.
Haya. Ng'weno nyanda ati tapeli kweli ng'weno. Esi ng'ombe ya kwanja wajinja. Osi ili tula tula nakuja mbati kabila nchaga. Abachaga ba bibigete niyo chu. Nahene leka tubone. Ajinje ene lakini nali nsomi nambashi. Tutawo.
Sasa hivi si unajisikia vizuri eh? Kwa hiyo utaondoka nyumbani. Sasa hivi umependeza pendeza. Kichwa kwani kinauma tena? Umepona? Sasa kesho safari. Unarudi kwenu. Utafurahi eh? Mume wangu aliniambia uko vizuri sasa hivi.
Kweli.
Usiondoke ondoke na hizi dawa.
Kwa hiyo nitakuwa nimepona kabisa.
Umepona kabisa. Hilo lisikupe tabu. Na ile hela umempa mume wangu kweli?
Nimempa.
Shingapi?
300,000.
Aliniambia. Kwa hiyo mwaya jiandae kesho.
Uda.
Safari ya kurudi Tanga.
Uda. Uda. Mbona shangweda? Uda. Uda.
Haya leo mapya. Mume wangu.
Uda.
Tengeneza.
Hey.
Njoo.
Uda. Uda.
Njoo mume wangu.
Uda. Uda.
Vipi?
Uda.
Kulikoni tena?
Uda.
Ah, eka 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 eka.
Uda.
Tirima tirima tirima. Sie.
Uda.
Kanyo. Kanyo.
Uda.
Mara uda. Mara. Mara uda.
Uda. Uda. Uda. Uda. Uda.
Tabala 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 tabala. Tabala tabala uda. Tabala uda. Tabala uda. Tabala.
Uda. Uda. Mbona shangshangeda?
Meri pi.
Uda.
Meri pi. Meri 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 uda. Meri uda. Meri uda. Eka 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 eka.
Meri uda.
Nagamba eka. Nitakwambia eka. Eka. Eka hekuna uda, hekuna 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 uda, hekuna uda. Leta leta nguo, leta nguo, leta nguo.
Uda uda. Uda.
Hekuna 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 hekuna. Nagamba hekuna. Eka.
Uda uda.
Hekuna uda. Duniani Mungu akitaja hetoga utajahegea. Hivi hautajahetoga. Nagamba utajahetoga. Tongoma tongoma.
Nini?
Mizimu ya tate kagone.
Nini?
Nagamba mizimu ya tate kagone.
Nini? Niache bana.
Patongoma.
Nini?
Tongoma nagamba tongoma.
Nini? Yaani, nini kusukumana sukumana? Yaani mimi hapa kwenu nimepachoka.
Hata sisi pia tumekuchoka.
Sasa sikiliza.
Ah, bana.
Nisikilize.
Nini?
Naona wewe unaendelea vizuri.
Sasa kama ni mbona kichwa kinaniuma sana?
Ni kwa sababu hii hali iliyojitokeza hapa ni lazima kichwa kikuume.
Ah.
Ehe. Kwa hiyo kesho asubuhi tukupeleke stendi, utampeleka stendi ili urudi nyumbani, sawa? Lakini kuna masharti.
Yapi tena?
Sharti la kwanza, ukiondoka hapa huruhusiwi kusalimiana na mtu yeyote mpaka unafika kwenu. Ndio. Sharti la pili, ukifika nyumbani kwenu hakikisha unasalimiana na mtu wa kwanza awe wa kiume.
Hata babangu.
Ndio, si mwanaume. Lakini pia la tatu, usinywe maji kwa muda wa wiki nzima.
Makubwa. Sasa hapo kutokunywa maji uko kuua.
Sio kuua, hayo ni masharti ya mganga.
Ndio wenzako wanavyofanyaga.
Kweli.
Masharti ya mganga.
Wewe mganga kweli?
Hasa uone hali yako ilivyokuwa inatengemaa.
Lakini kweli.
Yaani kwamba leo hii tunakupa maji. Ukisha kunywa sasa hivi mpaka unafika kwenu wiki. Kunywa maji.
Ndio wenzako wanavyofanyaga.
Ukitaka mazuri lazima uzurike. Hakuna kitu kirahisi rahisi. Sio, umenielewa?
Kwa unaporudi kule Tanga kwenu, umenielewa? Masharti ninayokuambia ndio hayo. Wengi wanakuja hapa, unawapa masharti, anaweza anapata mtoto, wanakuja hapa anapata masharti, anapata mume. Hasa na wewe ili uweze kupona na hili tatizo, sharti. Lakini asubuhi wewe, umeelewa ndugu yangu? Itakuwa yani mambo. Mde kunda ute uko kwenu. Tamba tamba tiashe nkoba tiashe miungu. Mizimu ya tate kagone. Tamba tiashe nkoba tiashe wangu. Tamba tamba tiashe nkoba tiashe wangu. Mizimu ya tate kagone. Tamba tiashe nkoba tiashe wangu. Tamba tamba tiashe nkoba tiashe wangu. Mizimu ya tate kagone. Haya haya itao hao. Mizimu ya tate kagone. Tamba tiashe nkoba tiashe wangu. Mde ukiuka ukita kwa kwenu utegeze mashaiti ushize aika ukieka mashaiti mde hekunambuli aho shia aho. Iminza bindiza ukita kokaya ushize aeka masharti uzaiva masharti matatu, sharti la kwanza la B la tatu ushize aeka ukieka masharti osie ne uite na mazi tamba tiashe nkoba tiashe wangu.
Haya, kweli mwaya.
Haya mwaya, karibu tena. Ila nitakuja huko kwenu Tanga kukutembelea.
Karibu, nitakuandalia machungwa siku ukija.
Kweli eh?
Na maembe.
Haya mwaya, ila kile kiluha kile ukiache.
Kipi hicho?
Kile uda uda.
Mimi sijui hicho bwana.
Haya mwaya, safari njema.
Haya.
Eka tisafishe isa siya eka tisafishe siya ukiuka uike uite uko. Hai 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 tite nane tite. Hai waugushe woshe. Naona unanawiri mtoto shavu dodo.
Una wivu wewe, ulivyoona tu nimenunua hii nguo na saa.
Kwa ile 150,000 ndio umenunulia hivi? Ila kwa sasa unapendeza. Unastahili kuitwa mke wa tengeneza. Kabisa. Aha. Niambie. Nakusikiliza mke wangu, maana sasa hivi na uhuru, na ubavu, na nguvu, na power ya kusema my wife.
Ila mume wangu unaniuzi kitu kimoja.
Tena.
Ukipiga madili huko, watu siwalete hapa nyumbani.
Yupi nimemleta nyumbani?
Si yule dada wa chakula, sijui mapishi, sijui mapambo.
Yule alivyokuja si kwamba nimleta hapa hivi hivi. Alikuja hapa lakini nilimchomekea. Nikamwambia hapa sio kwangu, mimi nasaidia watoto yatima.
Ha.
Kwa hiyo hapa nimekuja kufuatilia mtoto yatima yuko hapa, hana baba wala mama. Kwa hiyo nimekuja hapa kuna mtoto, kwa hiyo anajua hapa si kwangu.
Jamani.
Kumbe kwangu. Kwa hiyo ile usijali. Yaani kila ninayemleta hapa tayari nina sababu za kumwambia hapa sio kwangu, kuna moja mbili kama huyo nilivyomwambia. Na nisoma.
Ila dhambi.
Dhambi yupi mwema?
Ikifika siku ya shughuli wapishi hamna, wapambaji hamna.
Hiyo ya watajua wao. Kwani mimi nimo?
Lakini hatujawaibia mfukoni.
Alirusha mwenyewe kwenye simu.
Wametoa wenyewe.
Mwenyewe. Sasa sikiliza. Kuna issue nyingine. Kuna dili.
Dili.
Kuna dili.
Jipya.
Kuna issue ya madini.
Madini?
Ndio. Kaa kwa kutulia, una issue ya madini. Ndio nimekuja hapa leo sasa nikupe. Hiyo ndio yenyewe itakayosababisha sisi tutoke kweli, tuhame hapa tuende kwetu. Issue sasa tunatakiwa mama ukae, yani ukae mkao wa kukaa kwanza, hatutajuana.
Na mimi nimo.
Ala. Siwezi kwenda mwenyewe, lazima uwe tena hapo mguu wako mguu wangu pale.
Nipande.
Madini mama.
Madini yale.
Madini unajua Tanzanite sijui nini na huko huko watajua.
Huu sasa utapeli wa kimataifa.
Lakini sasa mke wangu, Inakubidi sasa upige pamba. Mama, kiatu uvae kiatu cha high heels. Kama ni wanja kushoto kulia, mke watengeneza. Ili tuende sasa tukakae na yule mama mwanamke.
Mama. Tunampiga.
Unaona?
Niaminie, mimi si nikikwambia tunampiga kweli.
Unaona? Tunampiga somo, tunampiga pindi.
Hilo usijali, lishapita hiyo.
Imepita eh? Ndio wanapokupendea hapa mtu.
Alafu kingine, yule dada wa Huda. Hivi umewasiliana naye?
Ile nalo lilikuwa janga lile. Nilikutana nalo huko sijui mashetani, nikaambiwa kwamba sijui kwa mganga, nikaunganishwa nalo. Nikaona sasa hapa ili lina Vincent Cent ni vikombe, alafu liondoke na mia. Kapona hakupona, si yuko kwao.
Na tumejua kuvikomba.
Ala, siku ile palikuwa nataka nimkate makofi. Uda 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 uda, nataka mauda, si ameona kwa hata bajaji ameiona hapa, tulizia sisi uda. Salama salama. Yeah, my name is Tengeneza, come from Angola. Yeah.
I'm Shakira.
Shakira, come from Cape Town. Yeah, South Africa. Businesswoman. Okay. Tumekuja hapa kwa ajili ya biashara.
Ndio.
Ya, nimekuja kutoka Angola na madam kaja kutoka South Africa pale Cape Town for business. Okay. We are here to buy the minerals and the gold. I mean, gold it means in Swahili madini, madini, yeah, madini, yes, Tanzanite, yes, yeah.
Tanzanite, Diamond.
Kwa hiyo nimeona nije tushirikiane katika kufanya hiyo biashara.
Kwanza niko na furaha kwa sababu mama yangu ni mzaliwa wa hapa Tanzania na baba yangu ni Mzulu wa South Africa. Kwa hiyo niko na furaha kufanya business na mama yangu. Niko nyumbani, nikiwa Tanzania ninakuwa niko nyumbani. Kwa hiyo niko na furaha ya ninashukuru kufanya biashara na wewe.
Do you have 20 million? Yeah, that is few money. Wewe changia kidogo. It is good. Eh?
Yeah.
Yeah, it is good to make the business together ili ninapokuja Tanzania niwe na mwenyeji wangu. Natoa na vitu kule naleta huku, nakuja huku nachukua minerals, yeah, more minerals from here to Tanzania, tupe kupeleka kule Afrika ya Kusini pamoja na kule Angola mpaka India. Ya, sijajua mama uko tayari tufanye business together? Okay.
Kwanza nimefurahi sana kwa sababu mmekuja kwa muda mwafaka.
Okay. Okay. Why you say muda muafaka? Kwa nini nasema muda muafaka?
Nashukuru sana. Mimi kwanza nimestaafu wa serikali.
Okay.
Nimestaafu, kwa hiyo nina pesa yangu milioni 70.
70 million. Okay.
Baada ya hapo nikatoa milioni 30 nikanunua nyumba hii hapo mnaiona.
Oh, this house. It is good.
Sasa ikawa imebaki milioni 40.
Okay.
Sawa. Sasa nilikuwa naomba ngoja niende nikaziangalie kwanza kwenye nani yangu, alafu nitakuja niwaambie kwamba ni ngapi, kwa sababu si unajua ukiwa na watoto Sasa naomba nisubiri kidogo.
Yeah. Okay.
Haya, ngojeni nikaangalie.
Okay. Mwenzangu.
Iluha
Kazi tunayo, lakini subiri. Ngoja tupate hizo milioni ngapi hizo?
20.
Milioni 20. Tujipachike humo. Hiyo biashara sijui nani Kiingereza chenye cha ugoko. Nasema hela ipo, mama lina hela ili.
Ila hela ipo. Umaskini bye bye.
Ala, mimi nakwambia hapa lazima nani.
Visigino vinauma hivi viatu.
Sasa ulivaa vya nini na mwenzangu?
Kwa kuwa tunakuja kupiga nani dili ukaona uvae high heels.
Sasa wangetuamini hivi. Alafu nimeazima pale jirani.
Suti yenyewe ni kwa sababu nakuja huko kusema hebu ngoja nikajikoki koki mwenzangu.
Vyaisha.
Tanzania is good and mtu ya hapa iko na hospitality.
Good condition.
Yes, madam.
Pesa ipo.
Ipo.
Haijaguswa hata kidogo.
Good, good, good.
Si vizuri.
Mzuri sana.
Nahisi ni malaika angel kutoka mbinguni mama amekushukia.
Yes, yes, yes. Yeah. From heaven. Yeah.
Utakuwa tajiri sana hapa Tanzania.
So you got to be rich.
Utakuwa mfanyabiashara mkubwa wa Tanzanite kwa sababu uko South Africa wanapenda sana Tanzanite kutoka Tanzania.
Okay, well, thank you. Lakini ni lazima kwanza hiyo fedha iingie kwa simu au na tunapataje hiyo hela?
Mtaniachia namba zenu za akaunti, alafu mimi nitawatumia.
Okay.
Mama usijali, nitakupa account number ya bank, utaingiza hiyo pesa. Usipate shida.
Even though unaweza pia ukatoa kwa simu kwenda kwa benki. Saa ngapi wewe naweza fanya hivyo? Maana akituma kwa simu, we have communication with the phone to bank, napata ile message
Baada ya lisali moja nitawatumia.
baada ya lisali moja. It means 1 hour.
Ndio. Sasa utanipa namba za account.
Okay, well.
Account number.
Okay, thank you very much. Ngoja na sisi twende.
Sawa. Alafu hii siri sijawaambia watoto wangu. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka tu Mungu akijalia tukishafanya biashara wenyewe watahamaki kwamba mama tena ndio hivyo.
Yeah, it is good.
Asante.
Haya.
Asante sana.
Haya, karibuni sana. Sawa. Haya. Haya, ngoja niwatoe.
Unajibu nini?
Yaani nimeshampa mtu wa kupamba kila kitu, nimeshamlipa.
Mapambo kule bado, chakula kule bado. Bwana. Mbona unataka kunitia aibu mimi wewe? Ujue harusi ya kakako hii? Ujue hii harusi ni ya kakako. Sasa unataka kunitia aibu mimi nifanyeje mpaka dakika hii?
Yaani wewe baba kaa kwa kutulia, kwa sababu mimi nimemtafuta mtu tena maarufu, ananipambia, ananipikia chakula tena kizuri. Yaani wewe kaa kwa kutulia, lazima wageni wako watakaa sawa.
Mimi watu wananipigia simu kule kwamba hamna chochote kilichofanyika mpaka dakika hii. Alafu unaniambia kila kitu kimekuwa sawa.
Hasa baba jamani, ina maana mimi naongea uongo au?
Hakuna chochote kinachoendelea. Wewe mtoto kuna kitu unatafuta mimi, unataka kunitia mimi pressure. Unajua kakako ndo anaoa. Mpaka dakika hii kakako apate habari kama hizo, unataka hata kufikiria vipi wewe?
Kwa sababu mimi kila nikimpigia naona sijui yuko busy, sijui ni mtandao unasumbua, mimi hata sielewi.
Lakini haya yote kanataka mamako. Mamako hii kazi tutaka tumpe mamako. Naona bwana. Nimekupeleka chuo mambo yenu ndio hayo hayo mpaka dakika hii.
Baba, mbona mimi najua mpaka sehemu anapokaa huyo mpambaji.
Sio sababu kupajua. Tunachotaka ameshamaliza mambo, hajamaliza.
Shemu, mbona hivyo jamani?
Napigiwa simu kule hakuna mapambo wala chakula kule. Na tena dai ndio kishamlipa hela kila kitu.
Hakuna mapambo
wala chakula.
Wewe umepeleka wapi pesa?
Mama, lakini mbona mimi nimeshamlipa mtu kwa ajili ya kupamba na kupika.
Sasa mbona hajafika ukumbini bado?
Mimi sijui labda amepata tatizo gani, maana mimi ninajaribu kumpigia apata sielewi, sijui simu hazitoki, sijui ni mtandao, na hela nimempa yote. Tunaona kabisa, angalia hapa nimemtumia hela na hapa kaniambia hivi atakuja tena mapema kabisa.
Sasa kulipa sio tatizo. Tatizo ni kwamba mpaka sasa hivi ukumbini hakujapambwa, chakula hakijapikwa. Wewe unategemea nini? Huyo mtu ambaye uliompa pesa ya chakula na mapambo ni nani?
Anaitwa Tengeneza mama.
Anaitwa Tengeneza?
Ndiyo.
Hebu nipe hizo namba zake nimpigie. Tu mpaka saa hizi kashapewa pesa kala. Alafu sasa hivi mpaka sasa hivi analeta ujinga hapa. Hebu nipe hizo namba. Mbona huyu Tengeneza wa madini?
Hapana mama, huyo anahusika na kupamba tu kwenye masherehe.
Wewe ulimjuaje huyo?
Tanzania is good and mtu ya hapa iko na hospitality.
Good, good condition.
Yes madam.
Pesa ipo.
Ipo.
Haijaguswa hata kidogo.
Good, good, good.
Si vizuri.
Mzuri sana. Good. Good.
Nahisi ni malaika angel kutoka mbinguni. Mama amekushukia.
Yes, yes, yes. From heaven. Yeah.
Utakuwa tajiri sana hapa Tanzania.
So you got to be rich.
Kweli.
Yeah.
Utakuwa mfanyabiashara mkubwa wa Tanzanite kwa sababu uko South Africa wanapenda sana Tanzanite kutoka Tanzania.
Okay, well, thank you. Lakini ni lazima kwanza hiyo fedha iingie kwa simu au na tunapataje hiyo hela?
Mtaniachia namba zenu za akaunti.
Okay.
Alafu mimi nitawatumia.
Mama usijali, nitakupa account number ya bank, utaingiza hiyo pesa. Usipate shida.
Even though unaweza pia ukatoa kwa simu kwenda kwa benki. Saa ngapi wewe naweza fanya hivyo? Maana akituma kwa simu we have communication with the phone to bank, napata ile message.
Baada ya lisali moja nitawatumia.
Baada ya lisali moja.
Ndio.
Means 1 hour.
Ndio sasa.
Okay, well.
Utanipa namba za account.
Account number.
Okay, thank you very much. Ngoja na sisi twende.
Sawa. Alafu hii siri sijawaambia watoto wangu. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka tu Mungu akijalia tukishafanya biashara wenyewe watahamaki kwamba mama tena ndio hivyo.
Yeah, it is good.
Asante.
Asante.
Haya, karibuni sana. Sawa. Asante. Ngoja niwatoe.
Utapeli milioni 20.
Milioni 20.
Basi umeshatapeliwa. Ushatapeliwa nyinyi. Utajuana wenyewe.
Tengeneza tapeli milioni 20. Tengeneza anafanya nini kwenye familia? Milioni 20, milioni 20. Kwani lakini unatengeneza hiyo? Kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini anafuatilia hii familia?
Twende huko huko watengeneze. Na hapa kuue.
Twende, mimi kwa Tengeneza napajua baba, yaani napajua, nimeshafanya upelelezi kule kwa Tengeneza. Tengeneza sio nini kama alivyokuambia amesomea kitu gani. Tengeneza ni mganga wa kienyeji baba.
Mbona wakasema kwamba yeye ndio wakasomea mama.
Baba Tengeneza hana lolote. Tengeneza mwenyewe kaniibia shilingi 500,000.
Kwa nini kakuibia 500,000?
Baba acha tu nikwambie leo ukweli. Tengeneza mimi kaniambia nimpatie 500,000 anipe dawa nikupe wewe ili uweze kumkubali yule kijana nilokuletea pale nyumbani.
Ndio akakwambia hivyo?
Kweli baba. Wewe utajisomea chochote, mwizi yule. Twende tumfuate.
Mungu akunifanya hivi
Ndio baba, ndio, nimeshamfanyia upelelezi. Hana lolote yule. Mchawi tu yule.
Mambo yatakuwa huko huko. Tunajulikana huko.
Nimetoa hela chakula, mapambo, mpaka babangu ananifukuza nyumbani hela yangu. Nimekupa hela umechukua, umepokea na hujafanya chochote kile. Yaani ninachotaka ni hela yangu. Yaani mimi sitaki kuelewa baba. Yaani sitaki kuelewa.
Wewe dada vipi?
Unataka kunipiga? Nipige sasa, nipige. Hey.
Ulikuwa na shahidi gani?
Nilikuwa tena wewe nyamaza, nyamaza. Naombeni hela yangu. Yaani sitaki kuelewa chochote kile. Juzi umekaa pale na mimi tumeongea kwenye sherehe, hujafanya chochote kile. Umesubiri mpaka mimi ninaonekana nyumbani mbaya. Hela yangu umekula, hujaja kunirembea, hujaja kufanya chochote kile. Ninachotaka ni hela yangu. Nakwambia, yaani hapa hapa kaliki baba eh.
Askari, hebu niachie kwanza.
Hapa hapa.
Mimi sijaiba.
Umekuja pale ukachukua milioni 20. Wewe unafikiri milioni 20 nilipata wapi? Eh?
Mama nisikilize.
Nikusikilize nini?
Una ushahidi wowote mimi kuja kuchukua hela kwako?
Alafu wewe nyamaza. Wewe ulikuwa unasema hujui Kiswahili wewe?
Sijui
Wapi tumeandikishana?
Unyamaze kabisa kwanza, mtu mwenyewe hata hujai kwenye mkono alafu Tizame vile.
Mama nisikilize.
Wewe nyamaza na wewe.
Ulimpa hela nani?
Na nilimpa nani kitu gani? Kwani wewe uliokuja?
Wajinga ndio waliwao.
Utapeli. Wewe tena nyamaza, nitakutia kibao sasa hivi.
Ungejitahidi mama uwe na shahidi.
Nataka nimsikilize na mzee huyu naye ana la kwake.
Wakatengeneza. Wewe wakatengeneza.
Unasemaje?
Nakaomba ng'ombe zangu.
Mzee.
Nasema nakaomba ng'ombe zangu. Nakaomba ng'ombe zangu nakasema.
Nywele zako hizo mzee nitazifumua fumua.
We kaka, yani huoni hata aibu? Yani ututapeli bado unatujibu vibaya. Ninachotaka ni hela yangu. Nipe 500,000 zangu.
Ulinipa sawa, ulinipa hela yako ya nini?
Nilizikupa, unajua mwenyewe ulizifuata za nini. Nipe 500,000 zangu.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa unataka mume mimi nikupe. Hata mimi mwanaume ungekuja kwangu ningekuoa. Ndio.
Babu we, nipe hela yangu. Ninachotaka ni hela yangu.
Ulikuwa unataka mume.
Yangu mimi haibiwi.
Na mimi nakataka ng'ombe zangu bwana.
Nakwambia yangu haibiwi.
Ulikuwa unataka mume, hata mimi ni mume, ungekuja kwangu nikakuoa.
Labda sio mtoto wa Msukuma mimi. Labda mimi sio mtoto wa Msukuma, tutajua.
Sikiliza. Wewe hapa umetakata kwa ajili ya wizi wa pesa za watu. Huna hata haya.
Ndio.
Sasa nikwambie, yaani hizo itakuwa mwanzo na mwisho. Baba piga, ua.
Nasema
Ua kabisa, ua.
Mpige, atoe hela zetu.
wakaniambia nini? Wakaniambia wakacheza ng'ombe zangu mimi.
Mpige baba, mpige.
Nasema wakacheka wewe,
Iwe
Askari.
wakacheka.
Ah, sio
Ya wewe wakaibia watu namna hii.
Niguse, niguse, niguse uone.
sheria kwanza. Sio askari, askari kitu gani?
Nyie mkiendelea kugombana mimi naendelea kubeba mabegi.
Askari kitu gani?
Nasema hivi nakataka ng'ombe zangu.
Wala jamani. Tena mama
Wacha wewe,
Naomba ni
shikilia hapa. Kuna
Nisikilizeni kwanza. Nimekuja hapa nimewasikiliza kila mtu kaongea, huyu kaongea, huyu kaongea, huyu mzee kaongea, lakini mnapopiga kelele hapa hamna faida yote mtakayopata. Inachotakiwa kufanya ni hivi, mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa. Nimekuja na mgambo kwa ajili ya kumkamata huyu bwana Tengeneza na mke wake. Inatakiwa hivi mfate sheria, lakini sio kupiga kelele hapa.
Ndio.
Mahakama zipo, polisi zipo. Hapa mkipigizana kelele hamtaleta faida.
Kweli.
Hebu fanyeni hivyo, mwende kule mahakamani mtapata haki. Lakini mzee, unaposhika jiwe hivi ni sheria, unashika sheria mkononi, haifai.
nakaumia mimi sasa.
Vyombo vya sheria vipo, mkamateni mhalifu wenu, nendeni naye mahakamani.
Sasa kesi gani wakasema
Hamwezi kupata kesi hapa, mnapiga tu kelele hapa, ni kelele tu mnapiga.
wacha ukujitanganya wakanidanganya kitu gani?
Twendeni polisi, naomba twendeni polisi, haki mtaipata huko polisi.
Kwa polisi wakufanyaje? Wewe wakanijua wakatengeneza wakanijua mimi.